Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili jirani zetu Kenya kwa mara nyingine tena wamekutwa na tukio la kigaidi. Watu zaidi ya 20 wameuawa katika shambulio ambalo limeratibiwa na kutekelezwa na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab. Hawa wanatoka katika nchi jirani ya Somalia. Kihistoria, Kenya walianza kujikuta katika mashambulio haya mara baada ya jeshi lake kuamua kuingia katika ngome ya Al-Shabaab iliyopo Kismayo na kuisambaratisha. Baada ya hapo, Al-Shabaab wenyewe walisema hawatokubali na watahakikisha kwamba Kenya haitopata utulivu. Sasa imekuwa ni matukio baada ya matukio. Na kualika hii leo naitwa Nurdin Selemani. Kuangazia haya kwa pamoja tumewaalika madokta wawili hapa leo. Ninaye Dr. Rasul Ahmed, yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi na utawala. Karibu sana dokta.
Asante.
Kwema.
Asante.
Lakini pia tunaye Dr. Abdullah Makame, yeye ni mbunge wa Afrika Mashariki katika ile bunge la EALA, lakini pia ni mwenyekiti wa wabunge kutoka nchini Tanzania. Karibu dokta.
Nashukuru sana, asante.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kenya, katika matukio makubwa ilikuwa ni Westgate tarehe 21 mwezi wa 9 2013, watu 71 walifariki. Katokea tukio jingine kule Garissa katika chuo kikuu tarehe 2 mwezi wa 4 2015, hapa watu zaidi ya 148 nao waliuawa. Lakini juzi tumeshuhudia tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2019 katika hoteli ya Dusit iliyopo katika eneo la Riverside, watu 21 wameuawa. Lakini matukio haya yote yanatajwa kwamba ni Al-Shabaab. Lakini pia nchi nyingine jirani nazo hazijakoswa katika hili. Tanzania na Kenya tulikumbwa na tukio kama tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1998, lakini hili yaratibiwa na Al-Qaeda katika balozi za Marekani katika jiji la Dar es Salaam na Nairobi. Kampala mwaka 2010 tarehe 11 mwezi wa 7, watu wakiwa wanaangazia kombe la dunia, likatokea shambulio kama hilo, watu 71 na wenyewe wakauawa. Ina maana kwamba Afrika Mashariki haijaepuka matukio haya ya kigaidi. Dr. Rasul, hii inatupa mtazamo gani hasa tukilenga ilo ugaidi wenyewe ambao unatajwa?
Asante sana mtangazaji Nurdin, nashukuru kwa kunikaribisha, ingawa tunatarajiwa kuzungumza tukio ambalo la kuhuzunisha. Kwanza nianze kwa kuwapa pole ndugu zetu wa Kenya kwa hilo lilowakuta. Si jambo la kufurahisha, ni jambo linahuzunisha, ni jambo ambalo ndugu zetu wamefariki. Na pia niseme kwamba swala la ugaidi halina sura ya udini, utaifa wala nini inatokea. Haya matukio yote umetoa na muhtasari uliotoa ni kweli, 98, 2010, 2013, 15, kote huko kulitokea. Nafikiri umesahau pia swala la kule Mpeketoni kule karibu na Lamu, ambayo athari yake kubwa ilileta shughuli za kiuchumi zikafungwa, na sasa shughuli ya kiuchumi kubwa kule ni uvuvi.
Uvuvi.
Yeah. Mpaka watu wengine wakawa, ikapelekea swala la watu ardhi zao wanazitoa kwa bei ya che rahisi, kwa sababu tu kisingizio kwamba hapakaliki.
Rais.
Hii inatupa picha kwamba miaka 20 tangu itokee tukio la kupigwa mabomu kwa hizi balozi mbili za Dar es Salaam na Nairobi, bado kuna mambo ambayo hatujajifunza jinsi ya kushughulikia hili swala. Moja ambalo naweza nikalizungumza hapa ni swala la kufanyia kazi taarifa za kiintelijensia. Labda nitakuwa nimekwenda mbali zaidi katika mjadala huu, lakini inasemekana hata katika hili zilitokea warnings, yani ilitokea watu maonyo kwamba kabla mwezi wa Disemba, kwamba wakati wa Christmas na mwaka mpya yanaweza kutokea.
Maonyo kadhaa.
Sasa ni kwa kiasi gani mamlaka zilifanyia kazi hizo taarifa, hilo ni jambo jingine la kulitizama. Lakini ugaidi upo, na niseme kwamba ugaidi haujaanzia huku kwetu tu, umeanza siku nyingi sana tangu mapinduzi ya Wafaransa wakati ule. Neno terere ndio imetoka kule, tera inatoka terere. Kwa hiyo Ugaidi upo na maeneo haya yetu ya Afrika Mashariki, ukichukulia changamoto kubwa ya kushindwa kudhibiti mipaka yetu vizuri, mpaka silaha zinapenyezwa, hizi silaha ndogo ndogo wanaita small arms and light weapons, zinatoka katika maeneo yenye korupshani yanaingia huku kwetu, imekuwa ngumu. Kwa hiyo tunalo hilo tatizo la ugaidi.
Dr. Makame, mataifa yote yalitunga sheria ya ugaidi baada ya lile tukio la kulipuliwa Marekani kule Septemba 11, lakini pia hata Tanzania tulivyokuja kulipuliwa miaka 20 iliyopita katika ubalozi wa Marekani, ikaja hiyo sheria ya ugaidi na kila mtu akaonekana ameibeba kwa kiwango hicho. Imeleta ahueni yoyote katika mataifa hasa haya ya Afrika Mashariki?
Swala zuri sana. Kwanza labda nami niungane na ndugu yangu Dokta, sababu hili jambo ni jambo ambalo ni msiba, na ni msiba wenzetu, ndugu zetu, jirani zetu. Tunakaa nao, tunafanya nao kazi, tunaishi nao, tumeingiliana sana. Kwa hiyo wao ni sehemu yetu na sisi ni sehemu yao. Kwa hiyo tumeathirika sana na tunasikitika na tuko pamoja nao, na tumejaribu kwa kadiri inavyowezekana kuwafariji na vile vile kutoa matamko ya kuungana nao. Kwa hiyo tuwe pole sote. Hilo ndo la kwanza. La pili, kuja kwenye swali lako. Unajua miaka ya karibuni kwenye teknolojia sasa hivi kuna simu za viganjani, sasa hivi watu wanatuma, tukio linatokea WhatsApp nini, na vile vile hizi simu zinasaidia watu kuweza kuratibu mambo yao kwa urahisi zaidi, lakini na taarifa zinapatikana haraka. Kwa hiyo katika teknoloji tunaona kwamba wale magaidi wakiamua kujipanga wanapata urahisi zaidi wa kuweza kutekeleza mambo yao, na taarifa zao zinasambaa haraka sana. Kwa hiyo kimsingi kuna hiyo sheria ipo. Ni sheria ambayo watu wa haki za binadamu walipinga sana, wakasema kwamba inakandamiza haki za binadamu, lakini katika mazingira kama haya ambayo unakuta watu wanapoteza uhai wao, ni bora iwepo ile sheria ambapo inazipa mamlaka za kusimamia usalama wa raia na mali zao, angalau fursa ya kuweza kutumia zile nguvu ambazo zinatolewa na ile sheria kuweza kusimamia haya mambo. Sisemi kwamba kila wakati inakuwa imetumika sawa sawa, lakini inapotumika ipasavyo inasaidia sana. Kwa hiyo haiwezekani ikawa ndo nzuri moja kwa moja ikawa haina, lakini hizo uzuri wake unazidi ubaya wake. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kweli hiyo sheria ipo na sheria imesaidia, na ingelikuwa hiyo sheria haipo basi pengine haya unayaona sasa hivi na tunasema tumekaa hapa tunayajadili, basi ingelikuwa hali ni mbaya zaidi.
Hizo sheria zimejiegemeza katika mataifa, taifa moja moja. Kwa upande wa Afrika Mashariki kwa ujumla wake, kuna sheria ambayo labda ipo ambayo inasimama kwa ujumla wake iwapo inasaidia, ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mambo kama haya ya ugaidi, na nyie mkiwa wabunge.
Kama jumuiya yenyewe kwa maana ya sheria haipo, kwa sababu kila nchi mwanachama ina sheria yake kama ulivyosema, lakini katika jumuiya watekelezaji wakuu wa masuala ya mtangamano ni waheshimiwa mawaziri. Kuna kitu tunaita Baraza la Mawaziri la Afrika Mashariki, and the Council of Ministers of East Africa. Na kule kwenye baraza la mawaziri kuna mabaraza ya kisekta. Baraza la mawaziri la usalama inaitwa Interstate Security. Wale kazi yao ni kuhakikisha usalama upo. Kwa hiyo kuna masuala ya makubaliano, wanashirikiana kupeana taarifa za kiintelijensia, wanashirikiana katika kushughulika na wafungwa, hata kubadilishana wafungwa ikibidi, au kuleta mtu kama amefanya kosa katika nchi fulani kakimbia kwingine, basi tunafanya ile extradition, anatoka kule analetwa huko anashtakiwa. Hayo mambo yapo, tunashirikiana na mawaziri wanajitahidi katika sekta hiyo kufanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wao kuweza kuhakikisha kwamba usalama ni jambo la msingi na ni jambo ambalo linapewa umuhimu na kipaumbele cha juu kabisa, kwa sababu unapokosekana usalama, inapokuja rabsha rabsha, basi shughuli nyingine zote zinaathirika, zote, uzalishaji, hata watu kwenda kufanya ibada. Utakuta watu Jumamosi wanasema bwana tunaenda zetu jumuiya. Ijumaa watu masjidi Jumaa nini, Jumapili sijui yote hayo, sijui maulidi nini, hamna, kwa sababu inatangazwa kafyu, hakuna kutoka nje, hakuna kukusanyika. Watu watatu kama hivi sasa hivi tayari hichi kikao hichi kinahatarisha. Kwa hiyo hayo mambo tukiwa tuko salama, inakuwa tunaishi kwa amani na tunaweza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, za kimaendeleo zote. Kwa hiyo wakuu wa nchi na mawaziri wa kisekta hilo jambo wanalipa kipaumbele sana, na vyombo vyote vya dola vinashirikiana katika Afrika Mashariki kusimamia hilo.
Dr. Rasul, wewe umekuwa ni mhadhiri na moja ya somo ambalo huwa unafundisha pia linahusiana na haya mambo ya ugaidi, kwa kimombo wanasema terrorism. Ukifundisha nadharia, unahisi kwamba utekelezaji wake kwa vitendo inakuwa ni rahisi kwa kiwango hicho, hasa katika dunia hii ya utandawazi ambayo hao magaidi wenyewe na wenyewe ni watu ambao wamebobea kwenye mambo ya kiteknolojia?
Asante sana kwa swali lako, swali zuri kabisa. Kuna kozi ambayo ni moja ya kozi ambazo nafundisha kwa kufurahia ni hii, lakini ina changamoto kwamba ujiandae bila kuweka mtazamo, uwe neutral, uwe usiegemee upande wowote. Na ndani ya hili somo kunakuwa kuna vipengele vya kufundisha kuhusu mahusiano, mheshimiwa aligusia hapa kabla tujaanza kipindi, mahusiano kati ya dini na ugaidi.
Ugaidi.
Hiyo ni kipengele kigumu sana, kwa sababu mtu unapofundisha asikuone kwamba wewe umeegemea upande fulani au unataka kupinga nani fulani. Lakini anakuuliza mwanafunzi, mbona magaidi karibu wote ni Waislamu sijui na nini? Sasa unataka kumuonyesha kwamba kuna vitendo vya kigaidi vya siku za nyuma vimefanyika, kina Goldstein, wale watu waliorusha sarin gas kule Tokyo na nini, kwamba sio lazima ni hivyo. Na kutoa nadharia kama zile zilizo na watu wa nyuma kama wataalamu kama Professor Huntington aliyesema kwamba msuguano mkubwa, the clash of civilization, ni kati ya Uislamu na Ukristo. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Sasa unasema kwamba kufundisha nadharia inakuja kutekeleza vitu vingine tofauti, sababu upande wa pili wa hiyo kozi ni unazungumzia jinsi ya kupambana na ugaidi, lakini pale unataka kuangalia pia changamoto ambazo hizi nchi ambazo zinaathirika sasa, nchi zetu za Kiafrika na eneo letu hili zinakutana nazo wakati wanashughulikia hili swala la ugaidi. Mheshimiwa Dr. Makame hapa alizungumzia swala la sheria kwa nchi, kwa ukanda huu hakuna sheria ya moja moja. I mean, hamna ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini of course mnakumbuka ile msukumo wakati ule Bush anasema either uko na sisi au uko na magaidi.
Ya pamoja. Kila nchi na au
You are either with us or with the terrorists. Na nchi zikakimbilia, ni kama zile template za poverty eradication program kwamba zikawa zinafanana, unabadilisha tu jina na Kireno au Kiingereza. Kwa hiyo nchi nyingi zikapelekea. Sasa angalia, tunashindwa kukubali kukumbuka kwamba OAU ilikuwa na mkataba wake tangu 1999, wakati Umoja wa Mataifa haujaweza kuwa na tafsiri halisi ya neno terrorism. AU walijaribu. OAU, I'm sorry, 1999. Sio nchi zote ambazo zilifanya ratification, wamefanyaje kuthibitisha, kuridhia ule hiyo mkataba wa AU.
Kuridhia.
Kati ya nchi 53 nafikiri 30 na kitu zimefanya hivyo. 2004 AU sasa wakati huo ipo OAU imeshaondoka sasa, kwa na ile plan of action, mpango mkakati wa kutekeleza. Ni kwa kiasi gani nchi zetu za Kiafrika na ukanda wetu huu ikiwepo Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi zimeweza kutekeleza ule mkataba wa utekelezaji wa AU Plan of Action kwenye terrorism? Sitaki kusema kwamba hakuna kitu kimefanyika. Vimefanyika vitu vingi. Hakuna eneo la ukanda ambalo limekuwa na shughuli nyingi sana kuhusu kushughulikia swala la ugaidi kama eneo la Horn of Africa, eneo hili ukichukulia Afrika, pembe ya Afrika, ile jumuiya ya kikanda IGAD inapokea misaada mingi sana kutoka kwa wafadhili sana.
Pembe ya Afrika.
Wana senta yao kabisa ya kuongeza uwezo kwa ajili ya kushughulikia ugaidi. Afrika, kwa upande wa Afrika pia tuna ile kituo kiko kwa Algeria kule kinadili na hiyo. Lakini kutafsiri nadharia kwenda kwenye vitendo, hapo ndo pamekuwa na
Vitendo. Shida.
shida kidogo, kwa sababu kila mamlaka hizi za nchi zina tafsiri yake ya jinsi ya kushughulikia ugaidi. Yeah.
Tunaona kwamba kuna watu ambao wanathubutu kusema kwamba haya ni matukio ambayo yanapandikizwa kwa maslahi ya watu fulani, inawezekana watu wa kutoka nje, lakini hata ndani ya mataifa yenye Afrika Mashariki. Kwa nyie wasomi mkiwa mnasoma haya na kuyapitia, hiyo nayo ni moja ya sehemu ambayo inaweza ikawa ina uhalisia.
Napata wakati mgumu kuzungumza kwamba ni inapandikizwa kwa kutokea kwa wapi, kwa sababu tuangalie ile tukio la juzi ile. Hawa mabwana wa Al-Shabaab siku zote wamekuwa wakipiga pressure, wakisukuma nchi zijiondoe Somalia, zisijihusishe. Sawa, wako majeshi mengi makubwa ya Burundi kule, lakini Burundi haijaathirika sana kama Kenya au kama Uganda ilivyoathirika 2010. Lakini siku zote wamekuwa wakilalamika, wakiwa wakisema kwamba wajiondoe, sio? Wajiondoe kule. Hii ya juzi cha kushangaza wanazungumza kwamba kwa sababu ya siasa mbovu za rais wa Marekani za kutambua mji wa Jerusalem kama ni mji mkuu wa Israel. Walioathirika wengi ni nani? Marekani ni mmoja tu.
Na Mwingereza.
Hapo na Mwingereza mmoja. Ukiangalia ile hoteli haimilikiwi na Wamarekani, haimilikiwi na Waingereza wa nani, inamilikiwa na sijui familia ya wale watu wa Indonesia sijui wapi. Okay, ile hoteli ya kifahari. Kwa hiyo hao wanafanya haya matukio Al-Shabaab kwa sababu tatu. Moja, walishambulia Westgate, sio? Ni sehemu ambayo kidogo kihadhi ya wale watu wa hadhi ya kati kwenda juu, sio? Kwa hiyo na hapo wakaja hapa Dusit, hiyo hotel, eneo la Riverside unalijua liko kwa Westlands. Ni eneo la hadhi, sio watu wa chini, kwa hiyo wanataka moja, kupandisha hadhi yao kimataifa, ku raise profile yao. Pili, wanatafuta kuvutia wafuasi wengine kwamba sisi tunaweza. Tatu, mnajua Al-Shabaab imekuwa ikipata siku za nyuma imepata matatizo ya kupata kujiendesha kifedha. Iko grupu lililovunjika kwa sababu ya wengine wanasema tunawaunga mkono ISIS, wengine wanasema hatuwajui ISIS. Nafikiri kuna habari za nyuma ambayo kiongozi wa ISIS mmoja aliuawa ndani ya Somalia mle. Yeah. Kwa hiyo wanafanya hivyo vitu, wanafanya haya mashambulizi kama hayo kwa sababu ya hizo sababu kuu tatu kama naweza kusema hivyo.
Dr. Makame, Afrika Mashariki, Kenya ni mlolongo wa mashambulio. Kama bunge kwanza, sehemu ya bunge, nini mkakati ambao labda mnahisi ufanyike ili kuhakikisha kwamba haya matukio yapungue na hatimaye siku moja tusikie yameisha? Kwa sababu licha ya kisingizio cha Al-Shabaab kusema kwamba wamesambaratishwa na jeshi la KDF na wao wanalipiza kisasi, bado tuna nafasi kama watu wa Afrika Mashariki kuhakikisha majirani zetu wanakuwa na utulivu, ikiwemo Somalia ambayo imekuwa katika vita vya muda mrefu.
Labda kwanza niseme tu kwamba Kenya kama Kenya ndo nchi pekee katika nchi za Afrika Mashariki ambayo inapakana na Somalia na ina mpaka mkubwa sana ambao sio wote unaweza ukawa umedhibitiwa kwa wakati wote, na unashare mpaka wa ardhi na mpaka wa bahari pia.
Yeah.
Hilo ni la kwanza ambalo lieleweke. Lakini la pili ni kwamba idadi kubwa ya Wasomali na ya Wakenya wana asili ya Somalia. Wapo nchi nzima Kenya ambao wao wana asili ya Somalia.
Na kule Eastleigh ni nyumbani kwao.
Na Isili pote Garissa, hiyo Garissa, ukienda Garissa huko, ukienda zako Wajir,
Wajiri.
Wajir.
Mandera, kote kule Moyale utawakuta, na ni watu wengi. Na vile vile ile kambi ya Dardar ambapo alitoka yule dada sasa hivi amekuwa senator huko Marekani.
Dadaab.
Ipo Kenya. Sasa kimsingi kabisa ni kwamba Kenya imeingiliana zaidi na jamii ya Wasomali kwa sababu wenyewe Wasomali pia ni sehemu ya Wakenya. Sasa unakuta kwamba katika mazingira ya vita kama kuna watu wameuliwa, kuna watu wana kisasi, mimi ndugu yangu kapigwa, ndugu za familia wamepotea. Sasa ile inakuwa inabaki kinyongo. Sasa vile vinyongo kwa kweli inabidi vifanyiwe utaratibu mwingine, si utaratibu wa kutumia maguvu ya jeshi.
Kuna maridhiano.
Mazungumzo, maelewano, maridhiano ndio yafanyike. Lakini hii hali sasa kwamba wao Kenya wanapata mashambulio zaidi kuliko nchi nyingine ni kutokana na hiyo kwamba kuna jamii ya Kisomali pale, mipaka ina share. Kama umezungumza hapo ukasema Uganda kapigwa mara moja, Burundi ndo kabisa hajafika, kwa sababu kuna ile inaitwa geographical shelter. Ingelikuwa na wao na share mpaka washapigwa wote, kwa sababu wale watu kule wana hasira, na ni hasira kwa sababu wao wanataka na wao wawe na sauti na uhalali wa kuendesha shughuli mle ndani ya ile nchi. Sasa hilo ndo tatizo, na kule kuna ushindani mkubwa, lakini ni masuala ya makubwa zaidi ni kupata ile sauti. Sasa nini kifanyike? Yafanyike, uwe kuna utaratibu wa kuweza kutoa lile joto, watu waweze kuridhiana, maisha yaendelee kama kawaida, kwa sababu kwa sasa bila ya kufanya hayo, basi hii hali tunataraji itaendelea. Lakini kimsingi ni kwamba wale Al-Shabaab sio kwamba wana nguvu kihivyo, lakini wanakuwa wanajipanga huko, alafu wanakuja wanapiga ili wapate, wanasema maneno vijana mtaani, wapate ujiko. Lakini kimsingi ni kwamba wangekuwa kweli wababe wangetoka. Lakini sasa tatizo kudili na mtu ambaye anakuja katika utaratibu wa kujificha alafu anapiga, hiyo inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwezi ukamjua kwamba huyu sasa hivi anakuja kupiga. Na mtu wa Al-Shabaab huwezi ukamjua ni Al-Shabaab ni nani. Na jingine sasa ambalo dokta lilizungumza hapa la kuhusisha watu wanahusisha dini. Wanasema Uislamu ndio ugaidi. Hiyo la kwanza sio sahihi, napenda niseme hivyo na watu wasikie, kwa sababu katika Uislamu kuua nafsi moja ni sawasawa na kuua umma mzima wa binadamu, dhambi yake hiyo. Na kuokoa nafsi moja ni sawasawa na kuokoa umma mzima wa binadamu. Sasa kwa maana nyingine ni kwamba kuua hakukubaliki kwa kisingizio chochote kile, na Uislamu umekataza. Uislamu ni dini ya amani, lakini kinachotokea ni upotoshaji, na upotoshaji unakuja kwa sababu watu hawana elimu ya dini, hawajui. Wanasema dini ndio tunaenda kwenye jihadi. Hakuna jihadi ya namna hiyo. Na katika kupotoka huko sasa ndio anajikuta anafanya uharamia. Lakini ukiangalia kule kwenye au Al-Shabaab, na dokta atakuja atazungumzia haya pia, Al-Shabaab sio Somali tu, na Al-Shabaab ukiangalia recruitment yake ni vijana, ambaye vijana wengi utakuta hawana family, lakini wamepata brainwash huko, wanaamini kwamba sisi tuko zetu hii sasa hii fi sabilillah. Hakuna kitu hicho. Ile ni uharamia, kile vitendo ni viovu. Na katika dini ya Kiislamu washakaa maulama kimataifa wakatoa andiko kubwa sana ambalo linakemea vitendo vya Al-Shababu, ISIS na wale Boko Haram kule. Kwa sababu wale ni mbinu tu ya kurecruit, lakini sio dini inayofundisha hivyo.
Dr. Rasul, tufanye nini ili tuondokane na haya matukio na ambayo yamekuwa yakileta athari kubwa sana kiuchumi na hata kijamii, kwa sababu tunapoteza makumi ya watu kila shambulio linapotokea?
Yeah. Asante. Nafikiri kwa namna fulani Dr. Makame naye aligusia hivyo swali lako hilo la nini kifanyike. Kutumia nguvu kama vile walivyofanya magaidi Kuna maandiko mengine yanazungumza counter terrorism can also be terrorism. Yani mnatumia
Kujibu
kujibu vile
Sio dawa moto ni moto.
sio yani watu wamekufa 20, lazima msikie mkuu wa nchi atoke atoe kauli. Sawa, mkuu wa nchi anakuja anasema kwamba tumeshughulika, tumeirudisha hali ya kawaida, lakini ukisema kwamba all the terrorists have been terminated, yani unazungumza kwamba yani kill on the spot, waue unapowaona, sio? Watu inasemekana kwamba, nafikiri unakumbuka matukio ya 2014, 2013 ndio imetokea ya Westgate.
Westgate.
2014 sijui kama mnakumbuka, walifanya operation, mamlaka za usalama za Kenya zilifanya operation kule Eastleigh, inaitwa Operation Sanitization of Eastleigh, kuwaondoa wale wote ambao sio wa Kenya, lakini walichukuliwa karibu wa Kenya wa asili ya Kisomalia karibu 1000 wakawekwa uwanja wa Kasarani, unakumbuka, kwa siku kadhaa.
Yeah.
Hilo tendo lililalamikiwa sana na sio Human Rights Watch na watu wengine, jumuiya za kimataifa zililalamika sana. Nafikiri hata kuna group inaitwa ICG, International Crisis Group, wanafanya tafiti, wana nani, mamlaka zikashauriwa kwamba yes, unaweza ukatumia force kwa kiasi fulani, lakini lazima mguse yale matatizo ambayo yamesababisha hali ile kutokea, yale malalamiko.
Yeah.
Unachukulia kama serikali ya Kenya iko katika hali wakati mgumu, wakati unakumbuka yale mauaji ya askari wake pale kwenye kambi ya El Ade pale Somalia, umeuawa askari kadhaa wengi iliyopita, ilikuwa mbaya kupita.
Yeah. Miaka miwili iliyopita.
Alafu unasema leo unataka mtu uje kama mshauri mtaalamu, unasema unashauri serikali ya Kenya ikae na hawa jamaa kuzungumza, hakuna. Lakini mimi ningesema juhudi zingeongezwa zaidi katika hili linalofanyika sasa hivi. Sasa hivi fedha nyingi zimeanzishwa, zimepelekwa katika mpango unaitwa, uratibu unaitwa Nyumba Kumi. Kenya nao wameiga hii kitu kutoka kwetu, Nyumba Kumi. Kule chini wanasema kule chini wanasema haijafanya kazi sana mashinani.
Kutambua
Kenya wanaita mashinani.
mashinani.
Kwa sababu kwa mfano huyu mgaidi mmoja wapo anasema alikuwa anaishi Ruaraka, sio?
Yeah.
Wene pale akasema watahamia Nairobi. Yaani iko kama ilivyo hivyo Tanzania huku kwamba akija mtu mgeni huku anafanya vitu ambavyo havieleweki au mnamripoti, sio? Mtu wa serikali za mtaa anamjua na nini. Kwa hiyo Wakenya pia wameanzisha swala la wanasemaje, tupinge ugaidi na talanta, vitu kama hivyo, kupitia muziki, kupitia mashairi, kupitia sinema fupi fupi. Wamegundua kwamba hii swala la kutumia nguvu peke yake halitoshi. Na mimi nachelea kusema hivyo wanavyofanya, wamezuia watu kutoka nje ya Kenya, wanafuatilia nafikiri vyombo vya usalama vya Kenya kupitia kwa yale mawasiliano ya wale magaidi kabla na wale walioplani. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, sawa, lakini wakirudia yale makosa waliofanya 2014 ya kupambana kwa nguvu sana na hawa jamaa kwa kuwaua, nafikiri itazidi kuwaongezea mvuto fulani kwa watu ambao wanakubaliana na sera za Al-Shabaab. Na mimi nafikiri hilo lisirudiwe, kosa hilo lisirudiwe. Lakini la mwisho, mamlaka za ndani za Kenya pia vyombo vya usalama, kumekuwa kuna malalamiko hayazungumzwi haya, kwamba askari wanapeleka hawa watuhumiwa mahakamani alafu wanaachiwa. Kuna mtuhumiwa mmoja nafikiri aliyeshiriki kwenye hili tukio aliachiwa na mahakama, ambaye amekuja kushiriki kwenye hili tukio. Kwa zile mamlaka za ndani nazo zinatakiwa zifanye kazi kwa ukaribu sana.
Dr. Makame, muda wetu umeisha. Kwa maneno machache sana, tunaweza tukamaliza haya matukio ya kigaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki?
Kimsingi ni kwamba ugaidi hauko Afrika Mashariki peke yake, na huko ambapo ndo kumeendelea zaidi, mfano Marekani, ugaidi unafanyika kila kuchwao.
Brussels itokea, Paris.
Watu wanapigana risasi, watu wanavamia shule, wanapiga risasi, ule ni ugaidi. Ufaransa kule kuna bwana anayechukua gari anaenda kuwaponda watu kwenye bahari, ule ni ugaidi. Haya ni mambo ambayo yanatokea, lakini kimsingi ni saikolojia ya binadamu kwamba hajaridhika, kuna kitu fulani, au amepata ubipolar, ameugua maradhi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni statement wale wanaofanya wanajaribu kusema Pamoja na kwamba hazina uhalali, lakini wao wanaona kutumia njia hiyo. Sasa ukisema kwamba utamalizika moja kwa moja, sina uhakika na jambo hilo, lakini juhudi zinaendelea kufanyika na zinafanyika ili angalau kwa kusema kwamba huu ambao unatokea Kenya mara nyingi unahusisha Al-Shabaab, ambao Al-Shabaab wanajulikana ni watu wa asili ya Somalia, na wao lengo lao kubwa ni kutafuta uhalali na wao na sauti katika mamlaka za Somalia. Sasa ni namna ya kuangalia wanatulizwa vipi, lakini sio kusema kwamba ndo unaisha, lakini wakisha kutulizwa wale, nadhani pengine hii wa Al-Shabaab utakwisha. Sasa unaweza ukazuka mwingine, kwa sababu ni kitu ambacho ni dynamic.
Naam, na kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki juma hili. Tulikuwa tukiangazia matukio ya kigaidi ambayo yamekuwa yakilenga katika eneo hili la Afrika Mashariki. Mfano hivi karibuni ni shambulizi katika hoteli ya Dusit 2 ambako watu 21 wameuawa katika shambulio ambalo limepangwa na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab. Lakini pia tumekujuza baadhi ya matukio ambayo pia yameshawahi kutokea katika nchi za Afrika Mashariki, tukigusa Kenya, Tanzania na jirani zetu wa Uganda. Naye kumalizia kipindi hiki cha leo Nurdin Selemani, lakini nimekuwa naye Dr. Abdullah Makame, yeye ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, lakini pia ni mwenyekiti wa bunge wa Tanzania katika bunge. Limekuwa ni fahari kuwa nawe.
Nashukuru sana, na mimi fahari pia.
Naam, lakini pia tumekuwa naye Dr. Rasul Ahmed, yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimefurahi sana kuwa nawe leo hii tena.
Shukrani sana.
Naam. Kwa nukta hiyo nafikia tamati ya Mizani ya Wiki. Shukrani za dhati pia kwake Jamal Hashim ambaye amekuwa ni mwandaaji wa kipindi hiki. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri kwa leo.